Na taarifa ambazo zimetoka kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, na kubwa hasa ambayo tumeamka nayo hii leo ni taarifa inayotokea huko Boston. Tumeona kwenye magazeti Lakini mitandaoni ndio iliyosheheni kwenye baadhi ya kurasa ikimtaja Mtanzania Gabriel Geay kuwa mshindi.
Naam. Sana.
Anashika nafasi ya mbili, mshindi anakuwa ni yule wa kwanza. Anashika nafasi ya mbili kwenye mashindano
Nafasi ya pili, eh?
Ya pili.
Nafasi ya pili au ya mbili?
Pili.
Ya pili.
Taja.
Ya mbili. Najua unatutania.
Anashika nafasi ya pili kwenye mashindano hayo ya Boston Marathon ambayo yalifanyika siku ya jana.
Naam.
Lakini pia tunakumbuka mwaka jana pia alishiriki na isivyo bahati alishika nafasi ya 7.
Sana.
Kwa hiyo tunaona maendeleo kutoka mwaka jana na mwaka huu, na bendera inapeperushwa vile inavyotakiwa kupeperushwa.
Hajakata tamaa. Sana. Itabidi apokelee kwa kishindo huyu.
Ehe. Na mshindi alikuwa ni Mkenya ambaye pia alishinda mwaka jana, Evans Chebet. Kwa hiyo wapo vizuri, ijapokuwa naona safari hii mambo hayakuwa mazuri kwa yule mshindi wa siku zote Kipchoge Eliud.
Yeye kashika nafasi ya 4.
Namuona Bwana Bongozozo kama kawaida yake.
Nafasi ya 6 kama sikosei.
6.
Neema.
Wakenya bado wapo juu.
Kama kawaida.
Bongozozo hii hapa, chati yote hii hapa.
Hamasishaji.
Wa kwanza ni Evans, wa pili ni Gabriel, wa tatu, wa nne, wa tano na Eliud anakuja kushika nafasi ya 6.
Safi sana.
Lakini katika mambo ambayo pia yamefurahisha mitandaoni kupitia mashindano haya ni watu waliojitokeza wakiwemo Watanzania wanaoishi huko Boston, lakini pia Bongozozo. Yaani yeye
Balozi.
Mwamba.
kila sehemu yupo.
Kokote kule.
Mwamba, huyu balozi huyu.
Kwa kweli anahitaji pongezi sana, balozi wa hiari.
Lakini pia mwingine ambaye pia video hizi zimeonekana sana kwake ni Fernandes. Huyu hapo Benjamin
Namuona.
Oh.
Naam.
Fernandes ambaye pia amejitokeza kwenda kushangilia ama kwenda kumsupport Gabriel akiwa katika mashindano hayo.
Naam. Sana.
Kwa hiyo kuwa vizuri sana.
Jambo jema sana hilo.
Na pia katika sehemu nyingine pia Rais wa Tanzania naye ametuma pongezi zake kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Hii ni kupitia Twitter, na hapa anasema na kupongeza Gabriel Gerard Geay kwa kuwa mshindi wa pili katika mashindano ya riadha ya kimataifa ya Boston yaliyofanyika leo, akimaanisha jana nchini Marekani. Jitihada zako zimeijenga heshima Tanzania, zimeijengea na kutakia heri katika kusonga mbele zaidi. Serikali itaendelea kuwaunga mkono wana michezo, na tunaona kusema kweli kwenye mpira mambo si mabaya, na hapa ni
Sana.
Kwenye riadha.
vizuri pia. Lakini kuna mwingine nadhani yeye ni wa masumbwi na anafanya vizuri, amechukua ushindi mara mbili.
Tuko vizuri.
Lakini Neema, pia kuna pongezi kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Pindi Hazara Chana, kumpongeza mwanariadha mwingine Alphonce Simbu ambaye ameshika nafasi ya 3 katika mbio za Yangzhou Janssen International Half Marathon zilizofanyika China Aprili 16 mwaka 2023.
Ehe. Ehe.
Ameshika nafasi ya 3. Kwa hiyo bendera ya Tanzania inaendelea kupepea safi
Bado inaendelea kupeperuka.
Inaendelea.
sana.
Na hapa
Kujituma, tutafanya makubwa zaidi na imani kwamba huko mbeleni tutaendelea kufanya makubwa na kuweza kushinda kwenye mashindano makubwa kama haya ya Boston na mengine ambayo yako mbeleni. Kikubwa tuongeze jitihada na tujitume kwa bidii ili tuweze kufikia malengo makubwa na mafanikio makubwa. Naishukuru serikali kwa kunionyesha ushirikiano wa karibu nilivyokuwa najiandaa kuja Boston kwa ajili ya haya mashindano. Na nawashukuru wote walio kuwa karibu na mimi kuhakikisha kwamba nafanikisha safari yangu na kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua juhudi zangu na kunipongeza kuwa mshindi wa pili kwenye haya mashindano ya Boston Marathon.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.